Hello guys, welcome to Street Creed Podcast. And a Street Creed Podcast is one of the podcasts that is coming to make sure that we give voice to the streets. So wale wase wote wenye wako na vitu zina ban issues that we need to know, tutawaleta hapa na tutakuwa tunaongea. And by the end of the day, this is not an interview, but in one way or another, tukianza na mtu kama tujamzoea itakuwa ni interview. So kindly subscribe, like, share and comment. Na leo ndani ya nyumba niko na sauti ya kutrend.
Hiyo sasa ya kutrend hiyo sasa.
Sauti ya kutrend. Waambie wakujue bro. Sasa hapa imekuwa ni home.
Ai mi kama kawa nyinyi mnajua tu sauti ni ya nani. Sifai kusema jina, nyinyi mnaning'aa. Ni kijana Masaki, kijana Karen Nyamu siku zote. Viongozi wawili juu ya table.
Hata tukianzia tu hapo, nataka leo tuanzie head on. Leo tuianzie ati chini, wiki imekuwaje?
Kweli.
But wiki yako imekuwaje by the way?
Wiki yangu imekuwa tu fiti. Kama unaweka Mungu mbele kuna siku yako yenye itakuwa mbaya. Wiki imekuwa tu poa.
Bado hujajiconvince mapenzi mapenzi. Niliacha last time ukiniambia mapenzi nayo ex.
Wapi? Ai wapi? Mapenzi, acha tutafute pesa, acha tu build future.
Wacha tafute pesa. Karen Nyamu
Kweli.
ametrend.
Kweli.
Ametrend bro.
Ametrend.
For good or for bad reasons?
For bad juu ni mzuri.
Ati ametrend for bad reasons, je ni mzuri. Mbona Karen Nyamu bana alienda akakula chakula za wenyewe zote akamaliza. Sijui kijana ajita Kamau wa Kisumu.
Sijui kama wa Kisumu mjaluo mjinga.
Hebu tuelezee what really happened because unasema ni kijana ya Karen Nyamu.
Huyo jamaa utasema aje, ni jamaa mwenye ako na mdomo sana. Napenda kuroboba roboba. Alafu anaongelelea Queen wa Kenya vibaya. So madamu wetu congratulations kwa hiyo adabu. Madamu wetu akasema acha mfundishe adabu. Akipitia pitia jamaa kujishofu na disi mtu na bado unamuita. Akaita mama na alikuwa na disi mama na rais. Asimama amekuja tu patient, akajifanya na mambo ameongea tu na yeye. Akaita watu, yeye hata ni haki kuaga watu wakule akose kulipa. Yeye alikuwa tu alipe vizuri.
So tuanzie story vizuri. Huyu boys alitukanaje Karen Nyamu?
Anamdis, sijui anaongea tu mambo mingi eti sijui mama, ati mama sio peke yako, sijui tuko na mama wengi.
Aje, alimtukana aje? Gani?
So unajua huyu ndo mama mwenye anapendwa. Ndio maana nimekwambia ni mzuri, ndio maana anatumika vibaya kwa majina, watu wanamuongelea mbaya. Unaona hata siku ya Idi venye alifanya, alileta madhari mambuzi, akaleta kiamaiko, ameleta mali mingi mbuzi. Ni mama mwenye hata anapendwa na wamama, ukiona maclip zake most ako na wamama. So unapata mavijana wanamkulia moto juu hana time mingi labda na mavijana. Unaona hiyo design? So unapata huyo jamaa anamsikilia wivu na anasahau huyo ndo atakuja kumsaidia.
Okay.
Akaita mama, mama akabai watu masoda. Then mama remember huyu ni alinidis. Acha nimfundishe adabu, simlipi. Na si eti hana uwezo wa kukosa kumlipa. Ni adabu anamfundi. Jamaa akakuja mneta akapata chance. Naona maheta wa mama akakuja akampiga boost. Atusi mama venye anataka. Hata kuna clip fulani hapa imeniboa. Acha nikuonyeshe.
Clip gani hiyo bro?
Acha nikuonyeshe. Yaani watu wanachukia mama bure na mama ni mmoja.
Hii imekubomba mbaya.
Hata sasa nimeona nimeanza kupigia mama kampeni, watu wamejitokeza, wanaanza kupigia mama kampeni, wa mama wengine kampeni. Sikia venye wao wanaongea.
Ni mtapeli.
Unaona? Sasa unaona hata ana mafala hata siwajui, siwajai waona mneti.
Ani akina nani ya?
Ni jamaa tu ametafuta walevi watusi mama. Sasa unaona hata wenye wanatusi mama ni watu hawana maana.
Sasa wanamtusia nini? Like hawa sasa.
Sasa unasikia namwambia kuwa na adabu, lipa Kamau. Yaani ni maheta wapingani wa mama wanalipa watu watusi mama juu kijana.
Sasa nikiangalia hii story vizuri.
Kweli.
What is the relationship between Kamau wa Kisumu na Karen Nyamu? Were they friends before?
Ni kama wakuwa different, alikuwa mtu wake kama mimi, hiyo design.
Au walikuwa ma friends, walikuwa mabeshte?
So akaleta heta, mama akajaribu kumle. Sasa akaona siwezi lengeka bila kukudis.
Kumlenga. But inasemekana Karen Nyamu alitaga watu, yeye ndiye aliorganize venye vijana wataenda State House wa hiyo zone. Kuorganize watu wakaenda. Huyo Kamau wa Kisumu alienda State House yeye.
Nasikia alienda lakini hakupata bike.
But hakupata bike.
Unaona hiyo design?
Venye hakupata bike, akabaiwa bike na jamaa mwingine, pastor mwingine.
Akaleta maneno. Na ule pasta fulani, na wewe uache kuniwaza wewe pasta. Mimi nakaa kijana brown umenizaa wewe.
Sasa pastor amefanya nini naye?
Ako na mdomo.
Unafaa uheshimu pastor.
Hapana, si huyo si pastor hadi huyo.
Ni pastor ule. Anyway, tuachane na huyo, hayuko kwa story yetu for today. So akabaiwa bike. So after amebaiwa bike akaanza kuongelelea venye hakuna usaidizi tuseme alipata from Karen Nyamu ama ni nini.
Kasemekana na State House.
Juu sasa sielewi beef ilianzia wapi ndo atukane Nyamu.
Ndio hiyo sasa. Hapo sasa uko sawa, ni hapo tu beef ndio ilianzia.
Ikaanzia hapo.
So
Akafeel yeye ni best yako close na hakupata kitu.
akupata. Na pia mimi simbia, mimi niko close na sikupata. So unapata akaleta maneno. So akakutana na mama by mistake.
Akaanza kuongea mtandao. Aka
So kwa hiyo hoteli yake mama akiwa shughuli zake. Akakutana na mama. So aje ako surprise, ndio ule mama, mama come. So mama naye tu ni roho safi akarespond akamuendea. Akamwambia mama nimefungua hoteli ni support nini na nini. Mama ajua kuna roho safi akasema sawa. Yeye akaita tu wa mama mboga watu wenye tu wako nia na huyo jamaa. Jioni mkunywe soda mimi nalipa. Wakakunywa soda, mama akamwambia nipe namba yako nikutumie.
Tumia.
Nikutumie. Si jamaa ako excited, amepea mama namba. Akasahau before aliharibia mama jina. So mama akiwa tu kwa gari yake, mafikira fikira huyu alinifanyia hivi na hivi. Sitamnyima pesa lakini wacha nimpunish kidogo. Alikuwa anataka kuona subra ya jamaa. Mama akaamua mpunish. Jamaa sasa unaona maadui wa mama akakuja akamsupport. Kaanza kuongelea mama mbaya.
But
Hiyo ni mtihani umeanguka kwanza.
we kama kijana, Karen Nyamu alifanyia huyu kijana vizuri?
Aya alimfanyia mimi kama kijana kuongea kweli bila kuwasaidia mama.
We kama kijana, saidi ya kijana.
Mama alifanya mzuri. Sasa amemnyima pesa, punishment ya kadhaa, alafu akuja mpe. Mama hata ni mtu anaweza mpea 200.
Also tuseme alikuwa anataka kwanza kummake feel usicheze na jina.
Aone kama ameniita, aone kama ameniita, nikikosa kulipa atabaki kuwa loyal venye ameniita ama ata respond bad. Unaona ameanguka mtihani.
But mama Karen Nyamu honorable because she is a senator.
Kweli.
So lazima tumpatie ile heshima yake at the moment.
Heshima yake. Kweli. Kweli.
So yeye alikuja kwa mtandao. Kama huyo alikuja akasema enyewe hadi hawezi fungua duka yake because vitu zilienda noma, chakula ilikulwa, story ikaenda, hajapata stock almost 20 sijui what 9000 ama 850 shillings.
Kweli. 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 29,850. Kweli, kweli.
Na hiyo pesa yote kurestock tena ni ngumu.
Kweli.
Naye Karen akakama akasemaje, alifanya hivi iwe funzo because huyu naye anamdestroy career yake akiongea kwa mtandao venye anataka na jina ya rais, because it took a lot of money to kumake hiyo kitu ifanyike.
Si ndio punishment? Kweli. Kweli. Mani ni kweli. Kweli.
Last time ukiwa hapo uliniambia vijana wengi sana walipata mabike, walipata macar wash, nini nini nini.
Kweli, Kweli.
So inamaanisha alikuwa bitter because aliongelelewa vibaya. So na yeye akakuja akaenda akakula kwa shughuli yake, akaitwa hater akamuita.
Hata si akakuja, alikuwa shughuli yake. By mistake akakutana. Hater. Sasa unaona hata kama ni kitu yenye imepangwa na mapolitician wengine, unaona? Kama amemuita maksudi, wewe utaita hater yako, utaita adui yako.
Ngumu.
Alafu sasa unaona hiyo ni kipindi.
But sasa unajua ule kijana maybe anapiga kipindi kwa mtandao.
Si ndio anapiga na oh pastor huyo, alafu pastor usiniite kijana brown bana, mimi ni mgeto, pastor amenishukishia.
Kweli pastor, before tuende kwa pastor, tutarudi kwa hiyo pastor juu nataka nimuelewe zaidi juu simjui. So tutoke hapo. So Karen Nyamu akasema alikuwa anamfunza iwe funzo.
Funzo.
Huwezi chezea career ya msee mwingine na yako kama iko.
Ndio hiyo. Iko hapo, ni kweli. Na mama aliyosita alikuwa anamnyima pesa. Kwani mama ako na uwezo wa kumpea 200, ni adhabu.
So alikuwa ampatie baadaye. But sasa kijana amelipwa na niliona kuna madamu alienda hapo akampea do.
Akampea so.
Alimpea 100K.
So.
Alafu mwingine akamkauntia 29 850 yote walienda wakatoa.
Huo pastor 29 sijui 850.
Na unajua huyu pastor ndio bado amembaia bike.
Alafu sasa huyo pastor anakuja na ushof.
Au feel mama anapote
Ati mimi ndo nimembaia bike. Mwenye anaweza jitokeza akuje. Si mimi ndo nilikuita nikakubaia bike. Unajua unexplained, like anataka aonekane is the owner ile ya show off.
Na nani ako na makaratasi juu niliona ni yeye ndio alipull up hizo makaratasi.
Yeye ndo ako nayo na kuna mwenye alisema amepatiwa State House. So ndo nakwambia nini hii target kidogo alikuwa anangoja mama afanye hivi amkujie.
But sasa hao ni wanaume, mbona waende mama na wao wataki kuwa women rep?
Lakini mama ako strong. Si ndio hiyo? Ule mama ni simba, ni strong. Ule mama ni mjinga.
So sigeti kitu, why would men go against her na wataki kuwa women rep?
A woman. Sijuu mama ni mzuri, mama anapendwa. By the way, hata ukiingia TikTok yake sasa hivi mama anapendwa. Ni mama mwenye roho safi, mama mwenye anapendwa na kila mtu.
So looking at it, kuna ule madam mwenye alikuja hapo akapeana ni 100K, anataka kuwa women rep pia.
So nimekwambia ni wanampiga vita kinyuma nyuma.
Sasa si unaona maybe your person alifanya makosa kidogo akaallow Kukuwe na hiyo chance yenye mwingine anaweza kuja dandia akimbie na hiyo fame.
So hii kenye naweza sema mama hajafanya makosa. Mama hiyo ni plani yetu. Amepanga kufanya hivyo ndo tuone maadui wako wangapi. Unajua tuoni. Wanajificha nyuma ya kati tunawatafuta tuoni. So sasa tushajua wako wangapi. Tunajua venye tunaweza deal na wao.
Na wewe last time tukiongea uliniambia wewe you love Karen Nyamu for free.
For free.
Wewe hata hajai kulipa, hujaipatana na yeye, hujaifanya pesa yake, hakuna kitu yote.
Sijai receive pesa yake. Sijai receive.
Unampendea nini bro?
Kukuwa na roho safi na yani venye watu wanamkaribia.
Amefanya nini ile yenye wewe imekutouch?
Kenye imenitouch siku ya Eid kwa Morocco huku jaga hii side ya Mathare tukiwa shughuli yetu ya Youth Youth.
Ama
Akona roli mzima ya mambuzi. Uwe Muslim uwe Christian abagui, take it. Unaona? Na uko na uwezo wa kumkaribia, uko na uwezo wa kujielezea, ana umaringo. Uwe nani uwe nani unamkaribia. Na si rahisi upate maviongozi wa bigi wa bigi unaweza mkaribia hivyo. Kwa ndo mwenye nimeona ako free. Hata ukiona anakaa na wamama. Na hata mama ndo anajua, mama anataka kwa comment section.
But nilisikia kwa video nyingine ukisema kumlike unamlike kama ulisema nini?
Support mama mwenzenyu.
Kuna video niliona ukisema wewe umemcrushia ama wewe ni crush ndio inakusumbua akili ama ilikuwa tu ya kujibamba mtandao?
Kumcrush hiyo. Ah, hii hiyo hapana. Hiyo ni kuleta utamu tu, unajua unafaa ulete kipindi kuwe tamu. Sauti ya kutrend vibe, inaitwa vibe.
Vibe.
Huyo ni mama mwenye namheshimu. Ni mkubwa wangu anaweza nizaa. Ni ile tu vibe yani kuvuta attention ya watu wajue huyu ni nani, Karen ni nani.
So tuseme Karen Nyamu ndio huyo hapa kwa kamera. Hebu muongeleshe, utamwambia nini?
Ai, mama yangu mimi nakutambua, mimi nakupenda tu sana. Mimi napenda kazi yako mama yangu. Uko poa, Mungu akulinde na unakalia hiyo kiti. Naona paka kama wanaume wanakupigania na hawezi kalia kiti ya wamama. Yaani wako na umama. Mama yangu uko na nguvu. Zero pressure.
Haya. Kamau wa Kisumu muongeleshe.
Kama wa Kisumu mimi naweza kwambia aje kuwa na heshima na viongozi kama unataka kula nyama. Unakula nyama na unyamaze. Usiye tukikosa nyama siku moja unabororonja. Kuwa mjanja ni Nairobi.
Twende kwa huyu pastor. Kuna pastor umekuwa ngori naye sana. Anajitaje? By ndio
Sijui nasikia sijui ndo Paul nani ama hadi mimi simjui. Mimi huyo pasta ndo mara yangu ya kwanza kukutana naye mneti.
Mneti, yeye amekuongeleleaje? Amesema nini kukuhusu?
Ati akiwa anaongea story ya pikipiki na hao watu wa TikTok. Mwache kulipwa 1000 moja mnaongelea watu vibaya. Kuna kijana kama huyu Brown huyu nasikia anaongea tu venye anataka. Anaongea mbaya. So mimi nashangaa wewe pastor wewe mwenyewe ukiniwa. Alafu kuna mtu behind the scene anawika. Anataka umuite. Mimi pastor mimi nataka uniite unisaidie nini? Mimi sitaki maombi, sina mashetani. Na sijaiomba mtu anisupport eti mimi eti nibaie nduthi ama nipatie nini. Mimi ni kijana mgeto. Wageto si rahisi tuombeombe, utaitupata. Sisi tunajikula nguvu yetu.
Sasa akisema kijana Brown inamaanisha wewe.
Kwani nani mwingine ako mneti anatetea Karen Nyamu? Si ni mimi. Na nani alitusi Kamau? Si ni mimi.
So mwache kupewa dhao. Huyo.
So anamaanisha anapewa dhao na Karen Nyamu na tusi Kamau. Hata Karen Nyamu sasa akinipea dhao ni kutusi ndakutusi. Hata nikwambie ukweli.
Lakini unafaa uweke heshima kwa mapasta bro.
Mimi namheshimu lakini unaambiwaje ukiachana na upasta ama heshima. Ukionyesha kijana mdogo unaweza mheshimu, hawezi kutusi mjinga. Unajua unamheshimu. Lakini ukimuonyesha anaweza kupiga, akigrow anaweza kufanyia nini? Unajua huyo anakaa anakupiga.
Kweli.
So heshima, heshima na heshima ikuwe level moja. Heshima inanga eti huu ni hivi, huu ni hivi. Unipe heshima ni kuheshimu miaka. Unibebe ndogo ndakubeba na miaka yako ndogo hadi kwa gari nakubeba.
So pastor umesema atoe jina yako kwa
Kwa uli hata hajanitaja hiyo mafumbo ya babu toa. Hiyo mafumbo ya babu atoe.
Unajua nilikataza wewe uongelee politics because niliona comment section wanasema uko 20 years bro.
Hata anasema niko 20. Sasa hii si ndo upcoming, unajua Kenya watu wana sawa nyingi. Si ma 20 ndo sasa tunakuja kukonka. Enzi yenu ilishaisha. Kama hujafaulu na siasa, hold. Hata tukufundishe venye siasa urun. Hold. Si ma 20 ndo viongozi anatutaka. Kwanza rais. Viongozi si ndo tuko sasa. Si ndo nataka hiyo kitu. Unaona kama Masaki. Masaki yako 20, 27, sasa amenishindia miaka 7. Ako anataka huyo MP. Nataka tusikie utamu. Viongozi wametoa vitambi.
Talking of rais, niliweka ile video yako TikTok na watu wamereact sana.
Kweli.
Wanasema uelewi vitu unasema we bro.
Kweli.
Wanasema hiyo mambo yako ya two term uelewi kenye unasema.
Sasa mimi naweza kubaliana na hao. Sielewi kwa sababu nyie hamjui kukula za kisiasa. Nyinyi mnangoja siku ya kura muende kwa line mpange. Si ni watu tuna move ground. Si tunaona maana ya kiongozi. Hata ule mtu mbaya mwenye anaua watu tuseme muuaji, kuna ile kitu mzuri anafanyaga. So nyinyi mnaona tu za rais mbaya, hamuoni mzuri. Unajua mwenye anasema hivi unaweza pata ni mtu wa 40.
Wewe mwenyewe anasema sijui mambo ya siasa, mtu kama president hawezi muita ampe pikipiki, mtu ako 40 anasaidia nini? Kiongozi anataka damu moto vijana, ndio maana alituita akatupatia pikipiki. Hiyo vitu yenye alitupatia na kosti karibu bilioni.
Hizo ni bilioni, bro.
Na kosti karibu bilioni. Rais amefanya mambo mingi watu waoni. Mnatusi rais. Yaani Kenya imekuwa ile design, rais ni kama normal person. Mnamtusi, mnamfanyia sijui nini. Lakini rais hakuna mwingine kaa wewe. Wewe umeweka history. Unaona kiwanja ametengeneza history. Wewe ndio rais bora.
Na mambo ya Ebola unafeel aje? Because walikuwa wanasema Ebola inaletwa Kenya. What would you say about that Ebola, the whole nini story behind Ebola stuff?
Hapo ni handball, lakini wacha tu ndaongea. Hiyo ni handball, hiyo ni handball, lakini ndakubali, wacha ndaishike hiyo ball. Kiongozi rais hapo wenyewe kusema kweli kiuraia, nisiongee mambo mengine nikauliwa tu na watu. Hapo kufanya poa. Hiyo si kitu poa.
Na imeshakuja kwanza, ishakuja yenyewe ama ilikuwa tu ni story pia?
Lakini behind the scene nasikia imekaa ni ukweli, lakini behind the scene nasikia kiongozi alichukua pesa. Ukipata Kenya tuko na deni, tunahitaji pesa. Na sasa good rais angekata bilioni. Yaani 1 point ngapi ilikuwa?
Alikuwa ni certain one point something billion.
1.74, si ndio?
Na ukumbuke ile ni in dollars.
So unaona mimi ningekuwa rais singekataa hata hiyo dola. China wanatudai pesa mingi. Rais kivingine 50-50 amefanya mbaya, 50 amefanya mbaya kukubali, na 50 amefanya mzuri kukubali kwa sababu ya pesa fulani. Ingekuwa ni bure angekubali, hawezi kubali kuumiza Wakenya wake. Saa zingine we need to understand. Na akiweka hapo sasa ameleta hiyo ambukiza watu, iko high security. Kuna venye inaweza toka hapo.
Quarantine ile ya American citizens.
Na si eti ndio hiyo design. Na si eti inaweza kaa hapo milele. Sasa unaona hiyo ndio inasaidia mali fulani. Yaani majamaa tukua kweli. Unafanya huyu rais hata amekonda saa hii. Mwache kumpea pressure. Huyu ndio kiongozi bora. Mimi nawaambia ukweli. Unaona mkikaa chini, wacha siku moja mtakuja kuona hii interview yetu. Mark my word. Acha president mwingine akalie mtasema. Mtalilia huyu Ruto mbaya. Kila mtu ako na njaa akikalia meza.
How good do you understand politics? Wewe mwenyewe una understand politics vifiti? Juu kuna swali nataka kuuliza saa hii.
Mimi na understand hivi.
What if tuseme Sifuna awekwe akuwe anapigana na rais?
Akiwekwa ina depend. Kama ako na nguvu sawa, kama unaweza fanya. Ule ni kingpin. Na mimi ukiangalia kwa siasa, mimi nimejua nikiwa na miaka 7.
Upendi akina Sifuna?
Mimi hakuna politician nachukia. Ama hakuna mwanasiasa nachukia. Akuwe mimi niko tuta, mimi ako one term simchukii. Juu Kenya mimi na learn yenye watu wa learn, kila mtu ako na group yake. Group isilete uenemy.
Sure.
Mimi nikipiga two term na huyu ni rafiki yangu napiga two term, one term, sisi tunamaanisha tunaweza pigana tukikutana ground. Sisi tukule za siasa. Tukipatana tucheke. Hao watu wanalala huko juu, unalala mabatini ama kwa nyumba ya maili 10,000. Ule ni mtu mwenye hana shida. Mimi tukiumizana itatusaidia nini? Sasa mimi nimelia two term, wewe one term tumegotana. Huko si nimekudunga kisu ama mimi niko si umenidunga kisu. Hakuna kiongozi atakuja hapo, kijana umesimama na si two term ama one term. I'll pay the bill na ushike 200,000 ya chai chai ya supu supu pona hakuna. Tutumieni mental. Hiyo one time kama unaona unakula, wewe kula. Mimi ya two term si mimi nakula sifichi, acha nikule. Ama kuna ya one time yenye kiongozi anaweza niita one time saa hii. Tuamini mimi ni mwanasiasa, niite nikupigie kipindi nikule pesa. Nikisema one time. Lakini sasa mtu wa two term ananipea pesa ni two term. Two term kidole mbili bora.
Na sio ulisema upewi pesa na Karen Nyamu, upewi pesa na rais.
Sipewi na Karen Nyamu.
Na rais.
Za rais tunakula ile yenye venye kama last time nilikuelezea. Ukiwa akikuja ground anataka backup. Tunatembea na yeye kama ile ya Raila tukiokota watu. Hiyo design unapata umekaa the whole day, huwezi rudi bure. Shika ile ya sabuni, ya chai, ya lunch, hujakula.
So
Hiyo ni normal thing, hiyo sikukuhonga. Hiyo ni kurudisha shukra. Ya sabuni nguo ndafua na nini, vumbi mguu sijui na kaje. Lakini ile shika 20,000 nipigie kipindi 50 sijai. Nikwambia sijai kula hata pesa ya Karen Nyamu.
So mi ile the reason I alisema ukuje tena sana hapa because I want to as well, niko sure wasee wengi wanataka kuunderstand how do we understand politics zetu, venye vitu zinaenda, vitu kama hizo.
So iko hivi, hata tuseme kweli, unaona kila mtu ako one term. Sasa pia sisi tunajaribu kwa two term, tulete hiyo utamu na tunakuja kwa two term pia, si eti tulete utamu. Tuone pia, sijui kama nyinyi mnanipata tu. Oneni hebu nyinyi watu wa one term, hebu oneni pia mazuri ya rais. Basi muiangalie, hata kama mtaipenda muiangalie, mta reason. Unajua Kenya sisi tu yenye si vijana wadogo tumekuja kuelewa. Sisi tunapendwa kutumiwa nao watu wenye huko juu. Hata tuongee ukweli, viongozi wote, si wa one term, si wa two term, wote combined. Sasa Sasa kiongozi akitaka watu 200, aambie nataka kwenda mfanye kitu fulani pale, kuna mtu wa tuta ama kuna mtu wa wanda kwa ile duka. Ndio mfanye mbaya. Si tukiona pesa tushaenda tumevuruga. Unaona kama ule kijana mwenye ameshikwa juzi kwa news, sijui alikuwa ameenda kuvuruga kanisa. Unaona sasa kwa matatani. Mark my word, ule hawezi saidika.
Hivyo.
Hivyo huyo ameenda, maisha yake imeenda hivyo.
Okay.
Huyo future yake imeharibika, ni kufungwa maisha hadi. Unaona vile alishikwa kwa ngori kubwa, ashaitwa goon. Ah, huyo kiongozi mwenye alimlipa hawezi mtoa, hata hawezi jitokeza juu hiyo atakuwa amefunguliwa kesi nyingine, pia kiongozi anaweza fungwa.
Okay.
Juu kitu alifanya huko kwa kanisa si poa.
Oh, walienda, ilikuwa ni mbogi ile.
Unaona?
Sasa ndio kitu kama hiyo ifanyike, waga wamelipwaje?
Ilikuwa mbogi. Si ni kukorogwa akili, unapata kiongozi anakuja meeting.
Pole sana, ninapigiwa pigiwa hapa simu na mtu kidogo tu nimwambie kitu.
Haina mambo.
Halo? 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 Ananipigia sana na ilikuwa inafaa to meet, sasa na yeye aongee.
So unaona unapata hiyo kitu kayo si mzuri. Unapata ni viongozi tu wakubwa wanakuja, my boy, ama labda kujikawe ni kiongozi wa vijana, I need this help, shika maziwa. Jana amechezeshwa kama
Maziwa gani inaweza fanya vijana waende shughuli kama hiyo?
hai maziwa ya ubumburushi kwa mzuri. Naweza anzia hata half a million ama mita. Pesa ndogo.
Tuseme kama KasaBoss nakuja nimeakelewa 5 so.
Umewekewa 5 so unakuja kuletea mbogi so.
So kila mtu dhao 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 dhao.
Zao zao mbogi wanaridhika umekula 400 na uwe kiongozi andani kwa bumburushi.
Ah ah.
Si ndo tunatumika. Unapata umeenda kwa bumburushi. Hivyo ndo inakuwaga. Unaona sasa kijana kwa huyo.
Juu niliona wale vijana walienda, ilikuwa wanasoma nini? Ilikuwa ni kuhusu budget hii bill.
Budget hiyo ya juzi tumekuwa peaceful. Tulifanya tu ya kibuda. So unaona kijana kama huyo sasa inahurumia hadi mama yake. Ona sasa 1000 imemuingiza matatani. But then kesi bigi.
Sasa nikuulize, unakumbuka kuna vijana wetu tulipoteza last year because ya hii mambo ya finance bill.
Kweli. Kweli.
What is the feeling about it? Juu inauma, do you think people will go to the streets because of you this time round?
Inauma ni watu hata wana deserve kuenda, inauma. Na ndio maana unapata lawama mingi inaangukia rais. Unaweza pata behind the scene rais husiki. Ndio maana last time nilikwambiaje, kuna kiongozi kiroho chafu tu hapo kinapenda kuua watu kwa hiyo serikali. Unapata tu anaona huyu kijana kuna kirere amemada. Sasa unapata kimada inaenda kwa rais. Kiongozi unaua watu. Unaona watu yani handball. Kiongozi rais anapatiwa handball na akikuja kuchunguza akipata ule mtu wake hawezi mtoa, hawezi.
Namba, kwa nini asimtoe na anamharibia?
Sasa unajua sasa mambo ya serikali ni mingi. Huwezi kuja utoe useme huyu ndo aliua, ule ni rais, hashughulikangi na mambo ya watu. Rais labda akuje kusikiza mambo yenu, lakini kuchunguza ule ni kiongozi hawezi.
Yeye ameachia DCI.
Ameachia DCI kazi yao. Unapata tu ni mtu roho chafu ako hapo tu ana mada vijana. Unapata lawama inaenda kwa rais. So unapata hata vijana walipatikana Kware. Unaona hata walijaribu kutengeneza kipindi tu tumepata muuaji, mara huo ndo si muuaji. So unaona hiyo ni handball kubwa alishikisha rais.
Sure.
Na rais mimi naweza kuambia, najua marais Kenya dunia mzima wanakuwa na ule advisor wao. Watch your advisor. Angalia watu wenye wanakuadvise, hawa watu wenye wako chini yako kiongozi. Hao wanakushikisha handball. Wewe ni kiongozi bora, lakini watu wenye uko nao ndo wakorogaji.
Wanakumshikisha mahandball mbaya.
Hakuna kama Ruto, ukihesabu hadi hakuna kama Ruto. Hakuna.
Wewe na Ruto alikufanyia nini?
Juu ya vijana, wewe ni juu ya vijana, hakuna kama Ruto.
Tuongee tu ile ukweli. Au hajakupea bike bro, hajafanya kitu yote kwa maisha yako, ama amefanya kwa Wakenya?
Ajani, lakini nabambika. Ndio hiyo. Ndio ile design ya mimi ule boy mwenyewe. Wewe ukipata, mimi nimepata. Nimefurahia, najua yangu itakaa, sinaga wivu. Unapata saa mimi sijapata, lakini niko happy hadi kushinda mwenye amepata. Juu mimi sina wivu, juu najua yangu inaweza kama. Unajua mimi niko na kivi yangu, unaona?
So ulikuwa unataka kuweka kwa scale moja. Uliniambia rais amefanya kazi mingi sana, ukaanzia mambo ya bike, ukaniambia kuna watu wengi sana unajua mpata bike, ukasema nini ingine?
Kweli. Kweli.
Mambo sijui alichange huko, sijui ni pali watu walikuwa wanaendanga maandamano, wanaenda kupatana na Raila, palikuwa kunaitangwa aje?
Pia talanta mama.
So ukaniambia kuna hiyo Talanta Ground amejenga, affordable housing ziko zinaonekana vizuri, unajua zenye zinaishi watu.
Affordable housing. Zinaonekana ziko hapa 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 kwetu, ziko bigi sana.
Haya, nini ingine? Kukakuwa na hii place City Park. Ni City Park kama inaitwaje pale watu sasa naona kuna ground ya kucheza ball nini, pale wase walikuwa wanaenda kupatana na Raila.
Ndio hiyo sasa. Hadi hapa Kije, ukienda hapa Kije umeone hiyo carpet venye imetengenezwa.
Sijaenda sasa. Kuna kije pale sijaona bado.
Iko hapo. Carpet nyingine ya rais ya kibuda.
Aha.
Tulikuwa tunachezanga kitambo, ilikuwa tu rough ground. Imetengenezwa, shida ya nyuma ni matakataka mingi. Hapo inabidi rais uangalie, uchafu imejaa hapo, ni kama ni dumping na ni uwanja bigi kwa hapo ya carpet.
Na ground hiyo side ingine. So wewe unaweza tupeleka kwa hizi vitu.
Ai, si ngumu. Ai, rais siku zote mimi nawakilisha, tunaweza enda hadi sasa twende. Tutoke hapa tuende.
Hatuwezi enda sasa juu tuko kwa set, lakini sasa ndio nakuuliza uko ready kunipeleka twende tuangalie hizo project tunasema?
Oh. Sure. Majamaa mkae rada, tunaenda. Sure.
Tunaanzia kwa watu, uliniambia watu wamepewa bike.
Tunaanza kwa bike, kwa car wash, tunaenda affordable housing.
Makaa wash, affordable housing, watu wa nduthi
Tunaenda kwa watu wa nduthi wenye wamejengea hizo vitu za rais, hizo vibanda. Tunaenda kwa hizo mauwanja muone. Hiyo ndio uwanja hata I think 2027 AFCON inachezwa.
Sasa nikuulize, na hatulipwi?
Tunaweza ongea na rais za mafuta zikam tu tuonyeshe watu kweli.
Hapana, mimi nataka tujitolee. Wewe uko na bike, wewe weka mafuta.
Kweli mimi niko nayo. Ndaweka.
Saa zingine si lazima uambie rais akupe pesa ndio ufanye kitu. Si wewe umesema ni kijana ya rais ya two term.
Kweli. Kweli ndaharibu hadi 2000.
Weka pesa hapo mafuta, haribu rent na mimi haribu yangu kidogo, tuweke twende tuzunguke.
Ndaharibu rent. Kweli. Twende.
Lakini Wakenya wataanza kusema tumelipwa bro,
Kweli. Hatujalipo, si ndio hii interview before tufanye.
before tufanye
Tumeamua tunajiamulia ndio hii. Na ikuwe live in KasaBoss live.
live,
Tunazunguka ikiwa tukuonyeshe live.
tuzunguke ikionyesha umesema unataka tupige ki live.
Ki live. Hakuna ki recording upate baadaye live. Live iko stream live.
Cameraman live.
Live.
Tuanze kwa wale vijana wamepata manini zinaitwaje, manduthi.
Manduzi kweli.
Tuende tuingie kwa affordable housing, tuzunguke ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Kweli. Tatu.
Tutoke hapo tuende kwa
Twende kwa hiyo uwanja, mauwanja na makao hizo vitu, alafu uwanja.
makawosh na ziko.
Ziko.
Ukaniambia tena kuna vitu zimejengwa ghetto mingi sana za wasee wa bike wanaweza tulia wasichomwe na jua.
Kweli. Kweli. Wabike. Wasichome unajua,
Umeniambia kuhusu grao zenye zimejengwa, tuende kwa hizo, tukuje kumalizia kwa the big Talanta Stadium.
grau ziko, Twende. Ndio hiyo sasa. Enye inachezea, bwana venye rais ametufanya. Hata unaona the way you explain, unaona hata inaendana, tuna si uongo, si amezifanya.
Nini ingine kubwa amefanya?
Kitu kingine kubwa ni kupatia vijana mita.
Ama kwanza tuanze na hiyo.
Mamita. Kuna kiongozi mwenye president shaiona anakuja, yaani huyo ndo mwenye amekaa na vijana.
Na pia nimeona Youth for Youth kuna wasee wako na Range Rover vijana.
Hai, mbadi siku zote. Gari ya kibuda.
Mbadi aliwabaia Range Rover na mafuta mnaekaje?
Aliona vijana tunatembea mguu.
Unajua Range Rover venye ni expensive.
Anda mbadi.
Yana fuel kila kitu.
Hai, buda, mbadi siku zote.
Kazi yenyewe ni mtembee tu ki big fish.
Kiongozi hadi Mombasa, kiongozi, twendeni vijana wangu tunaenda.
Mimi kama nyinyi mko na naweza penda kupata na Youth for Youth yote loyalty.
Ni kuwa loyal, inaitwa loyalty, loyalty. Unaona ukionyesha kiongozi wewe ni loyal, anaweza kufanya kila kitu kama mtoto wake.
So tuache story.
Tuache.
Kutoka hapa tufanye video ya hizo vitu zenye umeniambia.
Mengi sumu.
So hatuwezi ifanya leo, tuifanyie watu wana watch hapa.
Leo ni Tuesday.
Tuanzie lini? Leo ni Tuesday.
Twende on Saturday siku yenye watu wako home.
Sato, watu wako home.
Twende on Saturday.
So this Saturday live recording with Sauti ya Kutrend Militant Junior.
Live. Sauti ya kutrend ndio hiyo.
Tunazunguka.
Ndio hiyo.
So guys, hatuna mafuta ya kuzunguka huko kila mahali. So if you wanna mahali tu kadhaa, hatutazunguka, nataka tuzunguke zote, tunaweza wezeshwa.
Tunaenda tu mali kadhaa. Hatuna uwezo tusijenge ujue. Sawa. Lakini unajua mimi ni kijana mjanja, kiongozi wa, hata mimi nijibonge, kiongozi wa yoyote wa tuta.
Tukiwezeshwa hatuwezi.
Kama tunakufurahisha unataka ku rais wetu aaminike, ndio ukasabosi. Hapo kwake unaweza bonga naye, hata usibonge na mimi. Huyu ndo manager tuseme kwa sahihi, bonga na yeye, tip kitu to prove wrong.
Tuende.
Twende.
Na tukienda kupata hizi vitu unaniambia ni stories za jaba.
Ziko ni kweli. Alafu unajua sasa hata mzungu akikuja kwa affordable house hawezi jua ni watu wa mabatini wanaishi hapo. Inakaa kimansion. Kinyumba kia watu mabombe, unaona mzungu hata ni mwana wazungu anaishi hapo by the way.
So tutafanyaje? The best thing ni hatuwezi zunguka zote Saturday moja.
Kweli.
Tutaanza na ya kwanza this Saturday. Tuseme kwanza tutazunguka kwa a good number of people who got the bikes.
Kweli.
We get to see how it may affect life yao, either positively, negatively.
Kweli.
Kama wako na mabarua za hizo bike ama ni za government bado, tutaangalia hizo vitu.
Kweli. Kweli. Kweli.
Ama sasa walipatiwa na anaambiwa wafanye kitu fulani kwa rais, ama ulikuwa unapatiwa roho safi.
Kweli.
So tunaanza hiyo Saturday, na hiyo tunaweza link up na hizo makawash.
Kweli. Ama watu fanya hata hiyo moja tu hiyo Saturday, next time hivyo hivyo moja moja, kila event moja moja.
Hiyo Saturday moja hivyo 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 ikuwe na episode yake.
Zoke episode 1 2 mpaka 4.
So nataka tufanye hivi. Next week nataka hizo episode zote zianguke zikuwe za hiyo kazi zako.
Kweli. Kweli.
So tunaanzia na car wash, tunaanzia na hao watu nduthi, tufanye car wash, tupige ingine.
Na nduthi na kaosha. Kweli.
So kiongozi yote hapo mwenye, ama si lazima kiongozi, mtu yote mwenye anaweza, inafaa mtu yote mwenye anaweza tuwezesha, mtu yote mwenye anaweza tuwezesha tutembea, tutatembea.
Lakini inafaa juu tuna inafaa. Hata ni hiyo kwa sababu inafaa wa two term. To prove them wrong. Tutatembea hata ukitaka tupewe V8, hata kiongozi.
Ingine ikitokea, hata kama ni ya Kisumu sijui imefanywa, utafanya.
Naivasha, Kisumu tunafika. Wala yote. Kwanza kiongozi hata kama unataka kuleta V8 kiongozi yote leta, hata tusitembee na nduthi.
Venye Militant Junior alikam hapa last time, akaongelea sana hii mambo ya why he loves the president and what the president has done.
So mimi nikasemaje kama KasaBoss, hata kwa tunapigaga tu siasa ati mtu anakuja anaongea vitu, anaongea vitu, amefanya, amefanya, amefanya. Hapana. Tunaingia ground tuone hizo vitu zenye amefanya.
Amefanya.
That's why by the way I thought of it. So from there sasa mimi hiyo kazi nimekuachia wewe na mtu achie mimi na yeye to prove. So if it's true watu waone, if it's not true watu pia waseme.
Kweli. Tunakuja kuwafungua macho, mmefungwa sana.
Tukiweza pia kwenda zingine tuende.
Tunaenda hadi kwa makaunti zote za Kenya, tunafika.
Alafu sasa Kenyans they will decide. Zote umesema tunaanzia Nairobi.
Tunaanzia Nairobi.
Ikiwezeshwa utazunguka the whole of this country.
Tunazunguka, hiyo ni kazi. Tunapiga prove them wrong, rais ako sawa. Kiongozi bora zote.
Mabarabara lami kila mahali
Ama namna gani my friend?
na live.
Live. Hakuna cha kurecord behind live.
Iende onea watu waone, isikakuwa ati ilirekodi ikaeditiwa.
Na ikiwa moto itafika hadi Citizen sasa wanatuwekea, wanatulia, watu wanatuwatch live, itakuwa mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya.
So leo nilikuwa nimekuita for that. Karen Nyamu naye amefanya kazi gani before tuende?
Karen Nyamu,
Umesema ni Simba.
Karen Nyamu kitu ya kwanza watoto wamesoma na mama.
Hakuna watoto kusoma na mama, amefanya nini ya?
Iko unaona mtaani kuna vitu zingine pia kiongozi wangu na respect haikangi kwa mnetu. Unajua every time si kila kitu ni show off. Mama amesaidia watoto wengi. Na watoto wenye wanasoma na mama, watoto wenye wana uniform anawalipia.
No.
Unapata tena ameshikilia wamama, wamama wamejengewa mavibanda under Karen Nyamu, wamebaiwa mastock, wanajibustiwa, wanabustiwa. Unaona vitu kama hizo. Kuna vitu zingine pia kiongozi mimi nimekuja kulearn kwake, anajaribu kutuonyesha si kila kitu lazima irekodiwe ndio ajulikane.
Sure.
Hii ni kitu hata wewe mwenyewe ukiamua uzunguke tu maeri, ukiuliza wamama interview peke yako, unaweza pata mama wengi wanajua Karen.
Tufanye ingine pia. Na kuweka kwa mtihani bro, isikakuwe ni story.
Ndio hiyo.
Tunafanya ingine pia ya mama.
Ya mama tutafanya.
Hiyo siku tutafanya hiyo yao na tufanye ya mama.
Ndio hiyo sasa.
Wewe tafuta na usinifanyie kipindi bro.
Si kipindi. Hata mimi sitafuti watu, tunaenda tu kwa mtu yoyote.
Usinifanyie kipindi. Tuende tu tuzunguke, tuulize.
Enye hata mtu anaweza ona huyu yenyewe hajuani, tunaenda ndio ule tuende kwa ule.
Bas juu umesema ni live recording. Sisi kuenda hivyo tunaangalia kila kitu. Hakuna kuedit ati simama tufanye.
Tunaangalia.
Kamera ziko on. Tumeingia mtaa, tuende KasaBoss.
Ndio hiyo.
Tumefika hapa, huyu ako naye ana tuongee. Atumalize, tuende ingine, tuende ingine, tuende ingine.
Na tunataka tuweke ile design ya kama ya mneti. Tunaweka Karen Nyamu na huo mama mpinzani wake. Ni Karen Nyamu ama huyu ni Karen, hiyo ni point moja. Ni Karen Nyamu ama huyu ni huyu, hii ni point moja. Tuone nani atakuwa nazo.
Hiyo ni ingine. Umesema tufanye analytics bado tukiingia street.
Ndio hiyo design. Tuone nani anakula.
Ama mwingine ni akina nani bro?
No mama, mimi unajua kuna watu wenye naona for the first time kwa mneti.
Ongoja Millicent Omanga anakuanga ni?
Mimi hadi si imagine sijui hiyo jina. Hadi mimi ni mwanasiasa lakini sijui.
Millicent Omanga anakuanga?
Mimi hata simjui maji.
Eh? Ako nominated.
Unajua sasa kila kitu ni about social media. Kama ni wazee wajui hata mambo ya mneti. Sasa tunajua viongozi through mneti.
Tunajua Karen Nyamu ni nominated, ni inaitwaje? Senator.
Senator.
Ule mwingine ni nominated MP ama? Eh. Si uko sure.
Sasa unajua tunajua watu kulingana na venye wako mneti. Hata tunaona wanasiasa sasa wako TikTok tu ndio wajulikane. Sasa unapata mama kama ni analog tutajua aje? Ya juu mambo ya simu.
Wachana. Sasa umesema mjui. Sasa umeshajua ni analog.
Simjui, si ni analog. Ana sijai muona TikTok. Karen Nyamu ako TikTok. Ah, nani mwingine ako TikTok? Babu Owino ako TikTok. Sakaja ako TikTok. Yaani watu wa viongozi wako tunawajua through mneti. Sasa kama huyu ako analog ya tujue hata unafungua TikTok mama tukujue.
Waenda kutafutia mtu mwingine wa one time hapa.
Tafuta.
Mpelekane hivi.
Aniwezi.
But then I think tunafaa tulete debate. Guys, nataka mniambie. Natafuta kijana mwingine mwenye huyu ukimletea mtu wa juu kuongea atampeleka mbio. So nataka tumtafutie mtu mwenye anaweza mpeleka mbio sana.
Hata mnipige vita ya siasa. Mimi nimeanza siasa nikiwa na miaka 7.
Ah.
Nishaichukuaga mic nikiongea kwa UMP mwenye sasa tunamchukia Mawadhi. Nishaichukuaga mic nikaongea Mawadhi ni mzuri amenipeleka shule na hajaifanya.
Oh, kwa hivyo ulikuwa kama ulianza kudanganya ukiwa hivyo mdogo, sasa unatudanganya zaidi basi.
Wamama wamefurahia ni yani ilishaanza hiyo. Ai.
Na ndio maana nimesema vitu zako zote nitaka kuziprove.
Asiwadanganyi zaidi yani ile ni ile.
Juu uko na sauti ya kudanganya.
Ndio hiyo ni sina sauti ya kudanganya, ile design ya nilipiga kipindi niko na yani wisdom. Behind the scene after kipindi nilikula mzuri na nikadogo, niko kijana kadogo, zile enzi za noti zile nononono elfu elfu. Nimepatiwa mingi, nimeescortiwa mpaka home. Unaona ni kitu yenye nilianza kukulia, sasa mimi ni mwanasiasa damu.
So pia futuristic unaweza anza hiyo siasa.
Miaka 5 mbele nataka UMP.
Noma.
Nataka UMP.
Noma.
Kama kuna mwanasiasa anaweza nikalisha chini anifundishe usiasa vizuri, naweza sikia raha.
Saturday ni mimi na wewe.
Ndio hiyo. Ai, tunapiga.
Na nikitajua bike ya kupewa na yenye ni ya mtu.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Tuta confirm.
Hizo za kupewa kuna vile zinakuwa ziko different na hizo zingine.
Ziko different na zingine. Za rais ni yenye hata mtu anajua ni ya rais.
Haya.
This Saturday we're gonna be going live recording, tuone venye rais amesaidia vijana inside ghetto.
Ndio hiyo. Kweli. Kweli. Watu mshone, mkae rada. Mkae rada mjue ukweli ni KasaBoss ama ni Militant ukweli. Mkae rada.
Ah, mimi sina ukweli yote, sijui wewe ndio unanipeleka.
Ah, nimekuona chini ya maji ni one term.
Ah, zi, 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 zi.
Si ni two term.
Mimi siko mahali popote yet, and as a media personality siwezi sema mimi kitu nitafanya nini.
You want to prove. Ni kweli. You want to prove.
Mtu yote atakuja aseme hapa mtu hajafanya kitu, tutakuwa tunaingia tunaangalia mwenye amefanya, tunaangalia akiniambia pali shida ziko, tunaenda tu.
Tunamprove. Ndio hiyo.
Yeah. Mimi ni kwa ground tunaingia, bro, si rahisi.
Tunaingia. Rais mimi nakuamini na tena rais mrais. Tuko na yeye. Tunatembea na yeye, tutakaa na yeye, na tutashinda na yeye. Yaani ni two two, unaona two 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 term.
I go by the name Mana Boss, Mana Leader.
Na si ndo tuko. Wale wanasema ati tutamtoa sijui tuta nini. Au ukiangalia ni walevi, sisi ndo tuko, sisi ndo tuko na rais, ndo tunatembea na yeye. Tu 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 paka na kiongozi unataka kuweka kama ule wa Uganda anaitwa nani ule brother?
Wewe wacha hiyo. I go by the name Mana Boss, Mana Leader, na kijana yangu hapa ni sauti ya kutrend, Militant Junior.
Miaka 50.
Nimeshukuru sana being on the show. Hapa nimesema nitakuwa na kuitanga nikiwa na crucial issues za kuhusu politics.
Comment mjae.
Lakini watu hawakupendi, bro, wanasema huyu kijana zile vitu anaongea ni kama bado hajaelewa siasa vizuri.
Naweza wapea message.
Wape message.
Nataka niwaambie aje guys. Mzidi sana kunichukia, msinipende. Juu nyinyi ndo mtafanya nifaulu mkinichukia. Bila hater mimi si mwanaume, si feel kitu. Napenda hater. I love you haters. Endeleeni hata tu si mamangu kidogo, babangu. Hata mimi, hata mseme mimi niko 14 years na naongelea siasa. I love you so much. Nyinyi ndo mtafanya nijulikane. Unaona sasa nyinyi ndo mmefanya nimerudi kwa hii kitu. Kama mnge comment ujinga singerudi hapa. Napenda hivyo, big up my haters. I love you. Si ya uongo, ya ukweli. Nyinyi ndo mtafanya nivae suti. Thank you.